Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wabaad. Katika vipindi vilivyopita tulikuwa tukielezea maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukasema andalizi la kwanza ambalo ni muhimu sisi kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tujiandae nalo ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bitaubati sadiqa, kwa kutubia tauba ambayo kwamba ni ya ukweli. Na tulielezea hiyo tauba ya ukweli katika kipindi kilichopita kupitia wanachuoni wetu watukufu. Na leo katika maandalizi ambayo kwamba nimependa niwakumbushe ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni kuhakikisha Muislamu ameweza kuyalipa madeni yote yale ambayo kwamba walikuwa adaiwa kutokamana na som katika mwaka uliopita au katika Ramadhani iliyopita. Na hivi ndivyo walivyokuwa wanachuoni au watu wema waliotangulia. Lau kama kwa bahati mbaya wana madeni ya som na ukawa mwezi huu wa Shaabani umeingia, basi bila shaka walikuwa wakihakikisha wameweza kuyalipa madeni kama hayo katika mwezi huu huu wa Shaaban kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Mmojawapo akiwa ni mama yetu Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Salama asema alimsikia na Aisha radhiallahu anha akisema, kana yakunu alayya sawm min Ramadhan, nilikuwa nikidaiwa saumu ya Ramadhani ya mwaka uliopita. Fama astati'u an aqdiyahu, nilikuwa siwezi yani kuilipa saumu kama ile, illa fi Shaaban, illa katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa hivyo huyu ni Nana Aisha. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Asema ya kwamba nilikuwa nikidaiwa deni la mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokamana na som, na nilikuwa siwezi kulipa ila katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa hivyo ni mimi na wewe, iwapo tunadaiwa deni la mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita, basi kabla ya mwezi wa Ramadhani haujaingia ulioko mbele yetu, tuhakikishe tumeweza kuilipa deni kama hiyo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.